Brayo, unachitiwa aje bwana?
Alinicheat na rafiki yake, alikuwa anaitwa huyo dem alikuwa anaitwa Judy.
Demu yako alikucheat na
Best friend.
So like unajua sikuelewi. Best yako kijana ama msichana?
Msichana. Tulikuwa naye Naivasha sisi wote. Nikampata, huyu mtu alifungua mlango ni huyo dem yangu ndo alifungua kama kona leso. Akamua ampatie ball. Mimi nikaona hiyo story sitaki mpaka wa leo sasa. Tafuta mtu ambaye ako serious, ambaye anajua Mungu.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu wa power. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na yeye story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Unaitwa Brian. Wewe ni Brayo?
Yeah.
Haya, Brayo umetoka wapi?
Nimetoka mtaa ya Kayole, place inaitwa Masimba.
Umetoka Kayole Masimba. So Brian, uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years.
Yeah.
Ehe. Hebu fanya hivi Brayo, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nili box huyu jamaa nikamwambia natafuta mtu, yeye akani text pia kwa WhatsApp, akaniambia tukutane hapa by saa 5. Na nime keep time. Natafuta mtu lazima ni keep time. Yeah.
Ehe, juu unatafuta mtu lazima keep time. Ehe, so Brian, umekuwa single maybe for how long?
For nimekuwa hizi ni one year.
One year. Mwanaume mzima bwana, mwaka mzima.
Yeah.
Uja hapa Masimba Kayole hujaona hata ka mtu.
Bado.
Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Western Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani. We ni Mvihiga, we ni Mlogori.
Mimi ni Mnyore.
We ni Mnyore. Haujui lugha ya nyumbani?
Sipendi kuongea lakini najua.
Hey, mpenda wanasemanga ni kwao ni mtumwa ama si, kuna kitu inasemekana anga hivyo.
Mwacha mila si mwacha kabila si mtumwa, sijui something there.
Mwacha kabila si mtumwa. Ai, hata kama ni Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili ulisema ndo huyu umemsikia? Sasa bro, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndo in case ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Nilikuwa na girlfriend, nilikuwa tunapendana na yeye sana. Ili tukabidi tuachane ni about the kunicheat.
So alikuwa anakucheat. Brayo, unachitiwa aje bwana?
Alinicheat na rafiki yake. Alikuwa anaitwa huyo dem alikuwa anaitwa Judy.
Demu yako alikucheat na
Best friend.
So like unajua sikuelewi. Best yako kijana ama msichana?
Msichana. Ah, kijana, sorry.
Eh?
Kijana, rafiki yangu kijana.
Oh, like
Ilikuwa Naivasha wakati huo. Sasa tukapatana naye hapo kwa kampuni ya maua, mimi nikampenda, tukachukuana. Sasa pia niko na rafiki yangu nikamuonyesha, kumbe rafiki ndio. Hapo rafiki nikaishia hapo kunicheat na rafiki yangu kabisa.
So like rafiki yako alikuwa hapa Nairobi ama Naivasha?
Tulikuwa naye Naivasha sisi wote.
So mlikuwanga Naivasha wote. Oh, hiyo so tuseme hiyo last year mlikuwa huko nyinyi wote.
Yeah. Tulikuwa Naivasha. Tulikuwa tunasaidiana, akikosa kitu anakuja kwangu nampatia. Mimi nikikosa naenda kwake. Sasa hapo sikujua pia anaweza nishare na girlfriend yangu. Sasa hiyo nikaamua tu nimwachie kiroho safi.
So unasema mlikuwa mnashare kila kitu. So alikujanga nini akaamua kupita na demu yako? Uliwapata ama ulijua aje?
Niliwapata.
Kwa nyumba ama?
Nilipata kwa nyumba ya huyu jamaa sasa. Wakati nilikuwa job, mimi nikatoka. Nikaambiwa, nikaamua niende nimtembelee huyu jamaa, kumbe nikampata. Huyu mtu alifungua mlango ni huyo demu yangu ndo alifungua kama kona leso. Sasa nikabidi sikuingia, nikabidi nirudi.
So ulienda kufungua mlango ukapata demu yako ndiye anafungua na ako na leso.
Amejifunga leso. Sababu unajijazia tu ya hapa kuna kitu imetendeka. Na nikajibidi nijiondoe.
After that hamjaongea maybe ama hakufuata?
Akuja akaniomba msamaha, yes, nikamsamehe, but kumbe kumsamehe wasemanga ile ugonjwa ilikuuma ikurudi na kujanga kukuua. Sasa ndio kikazidi kwake sana.
So alikuomba msamaha, mlirudiana after that?
Tulirudiana, tukapush naye for a month. Ndio sasa ikazidi, ndio sasa pia jamaa akaamua ampatie ball. Mimi nikaona hiyo story sitaki mpaka wa leo sasa.
So jamaa alimpeanga mimba. Brayo, unanyang'anywa mtu bwana.
Najua upole yangu ndio imefanya tu ni nyang'anywe.
So upole yako ndio unaona ilifanya ukanyang'anywa.
Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Actually mi natafuta mtu ambaye ako serious, mtu ambaye anajua Mungu, mtu ambaye anajua maisha ni nini, tutasaidiana na yeye maisha. Actually pia mimi nafanya kazi, hata yeye anafanya kazi, haina shida, nitashukuru. Na hii dunia najua ni kusaidiana. Huyu akikosa mimi nampatia, huyu akikosa tunasaidiana.
Miaka maybe?
Miaka kwe kuanzia 21 to 24, 25 pia.
So 21 to 25 hapo. Kayole, umesema Kayole unafanyanga nini?
Mi Kayole nafanya kazi kwa shule. Mi am school driver.
Wewe ni dere? Wewe ni dere unaendeshanga gari basi ya shule?
Mi ni dere.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Brian anasema, kama uko hapo nje uko single unataka ni connect na Brian, wewe ni mrembo, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Brian ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. Any last word?
Mi nasema sina ya kusema, bwana nikimpata hiyo msichana ndamtunza, tutasaidiana kimaisha. Ni
Haya, na do you have maybe a kid? Sikuuliza hiyo.
Mi sina mtoto na sijaoa, nisikudanganye.
Hauna mtoto na hujaoa?
Sijaoa bado na sina mtoto.
Guys, mazee mmesikia venye Brian anasema, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow mazee. Thanks for watching, tunawapenda sana.